Tufungue kitabu kile cha Walawi mlango ule wa 26. Mambo ya Walawi mlango wa 26 kuanzia mstari wa 14. Ukipata neema nyumbani kwako, soma mistari yote, kuna jambo kubwa hapo la kujifunza. Biblia inasema, lakini msiponisikiza wala hamtaki kuyafanya maagizo hayo yote, nanyi mkizikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili. Nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kuzidhoofisha roho, nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila. Nami nitawaelekezea uso wangu kinyume chenu, nanyi mtapigwa mbele ya adui zenu. Hao wawachukiao watatawala juu yenu, nanyi mtakimbia wakati ambao hapana awafukuzaye. Pata neema, soma hiyo mistari, maliza hicho kitabu, utaona hapo nini maana yake ni adhabu ya kutokutii, madhara ya kutokutii. Kumbe nisipotii sauti ya Mungu, Mungu anasema nisipoisikiliza wala nikakataa kufanya maagizo yake hayo yote aliyoniagiza, yeye anasema nikikataa amri zangu na roho yangu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa sitaki kufanya maagizo yake yote, bali ninalivunja agano lake. Yako mambo atayaachilia, magonjwa atayaachilia kwetu, dhiki ataiachilia kwetu, umasikini atauachilia kwetu, kutokupona kutaachiliwa kwetu. Sasa mimi na wewe, kila mmoja katikati yetu sisi ni mashahidi. Neno linapoletwa haliletwi kwa sababu mimi ni mtumishi, linaletwa kwa ajili yetu wote. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna jambo la kujifunza katikati yetu. Biblia inasema mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu. Mungu ataachilia magonjwa. Si kila ugonjwa unaopitia kwenye maisha yako kwamba ni ugonjwa kweli. Kuna magonjwa mengine ni adhabu kwa sababu hatukuisikia sauti ya Mungu. Sasa inawezekana sikusikia sauti ya Mungu mimi, nikapigwa mimi ama ukapigwa uzao wangu. Na inawezekana hawakuisikia sauti ya Mungu wazazi wangu walipoacha kuisikia sauti ya Mungu na kutii maelekezo yake, ama wakavunja amri za Mungu na wakaenda kinyume, Mungu ana uwezo wa kuachilia magonjwa kwao, lakini yale magonjwa yakawa pia mateso kwangu. Mzazi anapoumwa, mzigo ni wa kwako. Fedha lazima utatoa, muda lazima utatoa, huduma lazima utatoa. Ule muda ungeweza kufanya jambo kubwa lenye kukuingizia kipato, matokeo yake unapambana kuuguza ugonjwa ambao ni adhabu ya Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini pia mzazi anapougua, sidhani kama wewe una amani. Na inawezekana ni mimi mwenyewe nilishindwa kuisikiliza sauti ya Mungu. Mungu anaachilia mapigo kwangu mwenyewe. Wakati yale mapigo yanapoachiliwa, mimi saa hiyo sikumbuki kama Mungu alishanisemesha, kama Mungu alinipa maelekezo. Ninatafuta mbaya kwangu ni nani? Mchawi kwangu ni nani? Ni nani aliyeniroga? Ni nani anayesababisha haya? Kumbe wakati mwingine hakuna mchawi, ni mimi kwa sababu sikuitii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu. Macho yepi? Macho ya rohoni yatashambuliwa, tusiyaone mema, tusione chanzo cha tatizo, tusione chanzo cha mabaya, tusione chanzo cha magonjwa, na tusione mema mbele yetu, kwa sababu tumepigwa. Anasema na kudhoofisha roho zenu.
Sasa unaweza ukajikuta nataka kuongeza bidii ya kuomba, nataka kumsikia Mungu kwenye maombi yangu, lakini huku ndani kumedhoofika, kumepigwa, hakuna ujasiri, hakuna nguvu ya kulibeba neno. Kwa sababu gani? Kuna mahali Mungu alisema na mimi halafu sikusikia. Kwa hiyo ile nguvu ya maombi inadhoofishwa, ile nguvu ya kumpenda Mungu inadhoofishwa. Maana yake nini? Nataka kulisoma neno lakini siwezi. Kila ninapotaka kusoma litaingia jambo mbele yangu, nitasema nitasoma baadaye. Hata nikisoma sielewi ninachokielewa, hata nikisoma ninapigwa na usingizi. Kwa hiyo nitasoma kidogo sana, nitaomba kwa kipindi. Kuna kipindi ninapokuwa na matukio mazito, ninapokuwa na mapito magumu, nitamtafuta Mungu hata uvunguni, nitamtafuta Mungu kwa bidii zote. Lakini lile jambo linapopita ndani yangu, kwa sababu kuna udhoofu uliosababishwa na mimi kutokuisikia sauti ya Mungu, nguvu ya maombi inayeyuka kwangu. Naomba tusome hicho kitabu cha Yeremia mlango huo wa 11 mstari ule wa kwanza mpaka wa 5, lakini ukiweza kusoma soma mpaka mstari wa 14. Ukiweza kwenda kupata neema soma mpaka mstari wa 14. Biblia inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, yasikieni maneno ya maagano haya, ukaseme na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ukawaambie, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaniwe mtu asiyeyasikia maneno ya maagano haya niliyowaamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya moto, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanye sawasawa na yote ninayowaagiza, nanyi ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu, ili nipate kukitimiza kiapo nilichowapia baba zenu, kuwapa nchi ijayo maziwa na asali, kama ilivyo leo hivi. Ndivyo nikajibu nikasema, amina, e Bwana. Huyu ni Yeremia anatumwa, nenda kawaambie hawa watu kwamba natamani niwape kile nilichowaapia baba zao. Mbaraka ni haki yetu. Amina, watu wa Mungu, mbaraka ni haki yetu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28 utaona zile baraka. Kwa nini Mungu alizitoa? Ni kwa ajili yetu. Mungu aliachilia mbaraka kwanza kwa ajili yetu. Lakini kwa nini hizo baraka hatuzioni? Ni kuto kuisikia sauti ya Mungu. Tunaweza pia kujifunza kwa baba yetu Adamu. Adamu wakati Mungu anampa maelekezo kwenye ile bustani ya Eden, alimwelekeza mambo mengi sana ya kwamba tembea namna hii na usiguse hiki, akamwekea mipaka. Lakini hebu ona Adamu alipokuwa anaitii na kutekeleza kile Mungu alitaka, Adamu aliishi maisha mazuri sana kwenye ile bustani. Mungu alimwamini mno, Mungu alimheshimu mno, na Mungu aliweka muda wa kwenda kuzungumza naye. Anakwenda kuzungumza na mtoto wake ambaye anamtii. Ndivyo ilivyo kwetu. Ukitembea katika maelekezo na maagizo ya Mungu na sheria za Mungu, lazima Mungu atasema na wewe, lazima Mungu atakusemesha tu. Lakini hebu angalia Adamu alipokosea kupitia mke wake Eva, yeye Eva aliyempa sikio nyoka, nyoka akaingiza sauti isiyokuwa na maelekezo ya Mungu. Alipotoa nafasi kwenye sikio lake, ndipo ambapo uharibifu uliingia. Adui aliingiza vya kwake, aliingiza maelekezo yake, aliingiza sauti ya kwake. Matokeo yake wakafukuzwa kwenye ile bustani ya Eden. Ndivyo ilivyo na kwetu. Lazima kuna tulichokisikia. Kama sio wewe ni familia, kama sio familia ni ukoo. Walisikia sauti nje ya sauti ya Mungu. Walipoisikia ile sauti ikaharibu masikio yetu. Mungu anasema, ili nipate kukitimiza kiapo nilichowapia baba zenu, kuwapa nchi ijayo maziwa na asali.
Lakini hiyo nchi inayojaa maziwa na asali iko wapi sasa? Walikosea baba zetu, na sisi tuliozaliwa tulipita huko huko tukasikia vitu vilivyo tofauti. Jana jioni niliwapa watu wa Mungu mfano mmoja, nikawaambia kati ya vitu adui anaviwinda kwenye maisha yetu ni sikio la rohoni, ni sikio la ndani la kuisikia sauti ya Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka mlango ule wa 32 ukaanzia ule mstari wa kwanza, utaona wana wa Israeli wanamwambia Haruni, sikia, Musa mtumishi wa Mungu hayupo, alikokwenda hatujui atarudi lini, amechelewa, amekawia. Kwa hiyo tutengenezee ndama tutakayemwabudu, atakayetembea mbele yetu, tuone kama ndiye aliyetutoa Misri, tuone kwamba huyo ndiye Mungu wetu. Walijua matendo makuu ya Mungu, walijua uweza wake. Lakini hebu tusome hapo kidogo kitabu kile cha Kutoka mlango wa 32 mstari wa kwanza inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizokuwa katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Kilichokuwa kinatakiwa kinatafutwa hapa ni sikio. Haruni anawaambia, ninawajua watu walivyo, nisipowaondolea usikivu wa upande huu nikauweka upande huu, hata wanachoniambia nitengeneze hawataweza kukiabudu. Kwa hiyo naua kwanza nguvu ya kumsikia Mungu ili waweze kumsikia yeye wanayemtaka. Na ndipo alipowaambia, vunjeni pete za dhahabu, sio pete kama hereni, kilicho cha thamani ndani chenye uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Hicho ndicho alichokitafuta. Ndio maana anasema pete cha kwanza, leteni pete za sikio la wake zenu. Wanawake ndio wepesi wa kupata habari. Yaani sisi tunapata habari hujawahi kuona, na ni wepesi wa kuzitafuta habari. Na ndio maana mama yetu Eva na yeye alikwenda kuitafuta habari mahali ambapo sio sahihi. Akaenda akampa sikio adui. Alipompa adui sikio, akasema naye, yale maneno yakamuingia, akayaamini. Alipoyaamini akayatendea kazi. Alipoyatendea kazi, akaenda kwa mume wake, anamwambia, wewe, kumbe tulikuwa hatujui, mimi nimesikia kutoka kwa nyoka ili tunda ni tamu, hebu kula uone. Wababa nao wanavyotuamini, wanavyotupenda, hawanaga muda wa kujadili. Maadamu amesema mke wake, maadamu amesema mpenzi wake, maadamu amesema malikia wake, hataki kumuudhi, anamwambia leta. Kwa hiyo habari ya mwanamke wanaume wanaihakikisha, wanaamini ni ya kweli hata kama ni ya uongo. Kwa hiyo Haruni anawaambia tuanze kwanza na sikio la mwanamke. Sikio la mwanamke likiziba, hata sikiliza habari za Mungu, ataleta habari za shetani kisawasawa. Na inawezekana familia nyingi tumezikosesha sisi wanawake kwa kupeleka habari isiyo sahihi. Masikio ya rohoni yalipelekwa wapi? Yalipelekwa wapi? Yalifanyiwa nini? Kwa nini nasikia lakini sitekelezi? Kwa nini nasikia lakini sitendi sawa sawa na Mungu anavyotaka? Na mimi nimeokoka, na mimi nataka kwenda mbinguni. Kwa nini ule utii wa ndani ya kutii sauti ya Mungu umeondolewa? Sikio langu halipo.
Na sikio tunalolizungumzia ni sikio la rohoni. Kwa nini adui analitafuta sikio la mwanadamu? Mstari wa 15 unasema, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.